Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Karibuni tusikilize ujumbe na tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 24 Aprili. Fanya kwa kila juhudi kwa kuwa na huruma kwa jirani yako, asisitiza upendo. Zaidi ya hayo, tumia busara inayoendana na umri wako na ukomavu wako. Fanya kwa kila juhudi kwa kuwa na huruma kwa jirani yako, nasisitiza upendo. Zaidi ya hayo, tumia busara inayoendana na umri na ukomavu wako. Fanya kwa kila juhudi kwa kuwa na huruma kwa jirani yako, nasisitiza upendo. Zaidi ya hayo, tumia busara inayoendana na umri, ukomavu wako. Wapendwa katika Kristo, leo Mtakatifu Gaspari anatualika katika maisha yetu kufanya kila juhudi kuwa na huruma kwa jirani zetu. Katika maandiko matakatifu tunakumbushwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Rejea Mathayo sura ya 22 mstari wa 39. Kwani yatupasa kuwatendea wengine vile tunavyotaka kutendewa sisi. Pia Mtakatifu Gaspari anatukumbusha kutumia busara inayoendana na umri na ukomavu wetu, inayoendana. Pia Mtakatifu Gaspari anatukumbusha kutumia busara inayoendana na umri na ukomavu wetu, akimaanisha tunatakiwa kutumia hekima kulingana na kiwango chetu cha uelewa na uzoefu wa maisha. Pia busara inatusaidia kujua lipi la kusema, lipi la kunyamaza na jinsi ya kutenda kwa usahihi. Huruma na upendo vinapaswa kuongozwa na busara ili visiwe tu kwa hisia bali matendo na mtazamo sahihi. Wapendwa katika Kristo, mtu mzima anatarajiwa kuwa na uvumilivu na maamuzi yenye uzito kuliko mtoto. Ndiyo maana anasema tutumie busara inayoendana na umri na ukomavu wetu. Pia kijana anapaswa kudhibiti hisia na kufanya maamuzi yenye hekima na busara ndani yake na si kwa kukurupuka. Hivyo basi, kuishi kwa huruma na kuwajali wengine, tuongoze na Roho Mtakatifu atusaidie kutenda matendo yaliyo mema. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Christopher Makesa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.